Kuna muda ni quality ya wachezaji ndio inaenda kuamua ile mechi.
Kwenye point tatu kwa sasa tunaangazia zile mechi za kimataifa. Ukiangalia hapa FIFA Club World Cup inaendelea na clubs kutoka Afrika zinatuwakilisha. Botafogo alimkazia PSG ambaye alitoka kumpiga vibaya mno Atletico Madrid, lakini alikutana na vijana wa Botafogo na wakamzuia, walipata ushindi wa goli 1-0. Lakini Flamengo naye alimpiga Chelsea. Hizo mechi unasemaje? Na sasa jana tulipata neema na sisi club kutoka Afrika nyingine, ukitoa Mamelodi ambaye alishinda, Al Ahly aliyepata sare kabla hajafungwa, Esperance de Tunis naye ameipiga ambayo ni Los Angeles Football Club, alifunga goli 1-0 na kumfanya Esperance atoke chini kabisa kule alikokuwa na pointi 0 kupanda mpaka kuwa na pointi 3, nafasi ya 3.
Yaani quality na mbinu za walimu. Hiko ndicho ambacho kinatofautisha kwamba kuna muda lazima tukubali quality ya wachezaji, mbinu za walimu, kwa sababu wale kila siku wanacheza na watu wenye daraja kubwa. Kwa hiyo kwa Esperance kupata ushindi kama huu haiwezi kushangaza sana, kwa sababu hata anapokuwa katika mashindano ya klabu bingwa Afrika unaona daraja la timu wanazokutana nazo na pia anaweza kupata matokeo. Kwa hiyo unaona kabisa wali deserve kupata matokeo. Azam jana bwana, nilimsikia Zaka za kazi akisema bwana, kuna balaa zito litakuja, balaa zito, na yawezekana kuhusiana na Florian Ibenge, huyu kocha ambaye ametengeneza CV kubwa sana barani Afrika.
Balaa gani? Azam msimu yote wanakuwaga na balaa. Toka Al Hilal, yeah.
Yes, kwa maana ya tetesi inasema kulikuwa na vitu vichache walikuwa na maliziana na Ibenge na walikuwa wanahitaji, Ibenge alikuwa anahitaji mshahara wa milioni 150 kwa mwezi, na Azam walichokuwa wanakifanya ni kuweza kuona kuprune baadhi ya wachezaji waweze kuondoka ili waweze kumsajili kocha huyo. Kwa hiyo
Kuna swali moja jepesi Martin Mwakiposa, kabla hujaenda mbali, ambalo nilishakuuliza na nakuuliza leo, nataka jibu moja tu, ndio au hapana, au A au B. Unahisi Azam Sports Club pamoja na investment yote waliofanya, pamoja na quality players ambao wanasajili, pamoja na makocha wazuri ambao wanasajili, ni kutolea mfano Dabo ambaye alikuwa na mafanikio na anafundisha kwingine sasa, unahisi Azam inahitaji kocha mzuri au inahitaji uongozi ambao hauna makando kando?
Azam na vitu viwili. Eneo la kwanza kuna issue ya uongozi. Waliokuwepo sio wabaya, wapunguze mahaba.
Maaba gani?
Mahaba kwa maana ya kuna kizazi huwezi kuwakataa Simba na Yanga. Nikiangalia viongozi wa Azam waliokuwa wakubwa, yani vinasaba vya Yanga na Simba uongo kusema eti hawana vinasaba vya Simba na ish. Viongozi wa Azam kusema hawana vinasaba vya Simba na Yanga ni uongo. Na hii tumesikia hata Dube akizungumza. Miongoni mwa vitu ambavyo vinawaangusha Azam ni hao viongozi waliokuwa juu. Kwa hiyo wakipunguza mahaba, wakiamua kustick kutengeneza timu yao, basi inawezekana msimu unaokuja Azam akawa tishio. Kwa sababu kama kweli ikawa deal done ya Ibenge, hakuna sehemu kwa mwalimu Ibenge kutokana na uzoefu wa kufundisha Afrika, lakini ni mwalimu ambaye sajili zake nyingi zinakuwa wachezaji wanakuwa na wachezaji wenye quality ya hali ya juu ambao kimsingi zaidi kama akifanikiwa kuwaleta katika klabu ya Azam, inawezekana msimu unaofuata Azam tukaweza tukahesabia kuwa washindani kuelekea katika ubingwa wa NBC. Kwa hiyo Azam wana eneo mawili, kwanza uongozi, lakini eneo la pili eneo la mwalimu ambaye akija, kama kweli viongozi wataungana na kuachana na hizo propaganda zao, basi watafanya vizuri sana.
Sawa, hili ni Dimba la Michezo na kama kawaida tumekuletea updates zote za michezo ambayo inakwenda kuchezwa na ambayo imekwisha kuchezwa na pembeni yangu ulikuwa na mchambuzi mtu na viatu vyake Martin Mwakiposa ambaye amekudadavulia taratibu vitu vyote ambavyo ungetamani kuvisikia. Mpaka hapo sisi tumemaliza, bila kusahau udhamini wa Maskani Safi ambao sisi wanatufanya tuonekane kila siku na hatuwezi tukaacha kuwashukuru hawa. Wanapatikana Sinza A, karibu na serikali za mtaa, ndipo unapowapata. Ukija hapa unapata vinywaji moto baridi, lakini pia unaangalia michezo yote ambayo inarushwa kutoka nje na ndani ya Tanzania.
Kabla
Utabiri wako na Martin Mwakiposa ndio kitu ambacho kitafuata leo, kwa sababu michezo iko mingi na tumezimisi pesa. Mpaka wakati mwingine, baki nasi